Tungetaka tuseme hivi, tuna ushahidi wa kutosha, na isiwe kwamba kuna mtu ambaye anafikiria atatutisha sisi. Sisi pia tumechaguliwa na wananchi na tunatenda kazi, lakini isiwe ati kwamba unatuzungumzia kana kwamba wewe ndiye mkubwa wetu. La hasha, fanya kazi uliopewa kikatiba, lakini uifanye kwa njia inayostahili. Na hapa tungetaka kumuunga rais mkono jinsi alivyosema kwamba ufisadi umepenya mpaka katika mizizi, na tungetaka turudie tuseme kama baraza la magavana tuko tayari kuketi na uongozi wa Senate tuweze kujadiliana na kuzungumziana na kuelezana ukweli, lakini haiwezi kuwa kwamba kikao chochote unachofika kule Senate basi inakuwa ni matusi, inakuwa ni changamoto hii, changamoto lile, matusi. Hata juzi kuna wengine waliambiwa wangewekwa jela. Tunashangaa, kwani jela zilijengewa kina nani? Na ni nani hapa mnaona ambaye hawezi enda jela na akatoka? Nataka kwanza niseme, niombe vyama ambavyo vinahusika, kwa maana kuna chama cha ODM, kuna chama cha UDA, kuna chama cha Wiper na wengine ambao walihusika katika kuunda ile kamati. Ingawaje tunazungumza juu ya maseneta wanne ambao wamekuwa ndio changamoto kubwa kabisa, tunaomba vyama vile wasituambie kwamba ukiangalia katika ODM, ukaangalia katika UDA, ukaangalia katika Wiper na kwingineko kwamba hakuna maseneta wengine ambao wanaweza chaguliwa katika zile kamati. Na tena hata tunapoangalia mpangilio mpya wa serikali, maana sasa tunapozungumzia mambo ya broad based na mengine, je, tunajiuliza jinsi kamati hivyo ilivyowekwa inastahili?